Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Basi nawakaribisha katika channel hii ya Padre Rogers Kiwango kwenda subscribe basi kwa jamii kubwa basi ya kuweza kutafakari neno la Mwenyezi Mungu kila Jumapili. Basi tupo katika sherehe ya Kristo Mfalme wa Ulimwengu. Kristo Mfalme wa Ulimwengu. Basi leo tutatafakari juu ya Injili ya Mathayo sura ya 25 aya 31 hadi ya 46. Mathayo sura ya 25 aya 31 hadi ya 46. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, hapo atakapokuja Mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Ataweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme uliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Kwa maana nilikuwa na njaa mkanipa chakula, nilikuwa na kiu mkaninywesha, nalikuwa mgeni mkanikaribisha, nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni mkanijia. Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? Tena na lini tulipokuona u mgeni tukakukaribisha, au uchi tukakuvika? Ni lini tena tulipokuona u mgonjwa au kifungoni tukakujia? Na mfalme akajibu akawaambia, amini nawaambia, kadiri mlivyomtendea mmoja wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Kisha akawaambia na wale walioko mkono wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele aliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Kwa maana nalikuwa na njaa, msinipe chakula; nilikuwa na kiu, msininyweshe; nilikuwa mgeni, msinikaribishe; nalikuwa uchi, msinivike; nalikuwa mgonjwa na kifungoni, msije kunitazama. Ndipo hao pia watajibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona wewe una njaa au una kiu au mgeni au uchi au mgonjwa au kifungoni tusikuhurumie? Naye atawajibu akisema, amini nawaambia, kadiri msivyotendea mmojawapo wa hao walio wadogo, hamkunitendea mimi. Na hao watakwenda zao kuingia katika adhabu ya milele, bali wenye haki watakwenda katika uzima wa milele. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Taifa la Mungu, tunaposherekea sikukuu basi ya Yesu Kristo mfalme wa ulimwengu, basi tunajua tunafunga kipindi cha mwaka, tunafunga kipindi cha mwaka na tunaanza kipindi kipya, kipindi ambacho ni cha maajilio. Na kipindi cha maajilio ni kipindi cha kujiandaa na kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Sasa tunaposherehekea sikukuu ya Kristo mfalme wa ulimwengu, zipo parokia nyingi ambazo zinatumia neno la Kristo mfalme, au majimbo mengi yanatumia jina la Kristo mfalme. Basi kwa wale ambao wanatumia majina basi ya Kristo mfalme, basi tuna furaha siku ya leo kusherehekea kwa sababu jina la Kristo mfalme lina maana. Tunapolitamka lina maana nyingi kwetu, lina maana ya ulinzi, lina maana ya baraka, lina maana ya amani. Ndio maana leo tunasherehekea tukiwa tunaamini kwamba tunaye mlinzi, tunaye Bwana anayetulinda, tunaye Bwana anayetubariki, tunaye Bwana anayetupa amani ya moyo. Sasa hii sherehe tunaposherehekea sherehe kama hii, basi ilianzishwa, tunasema kwamba ni sherehe changa basi ambayo iliwekwa na Baba Mtakatifu Pio wa 11 basi mwaka 1925. Na vile vile tunasema ni sherehe ya zamani kwa sababu inatoa mizizi ya Agano la Kale na Agano Jipya ambayo inaongea juu ya Masia, Masia mfalme wa ulimwengu wote, kila mmoja sehemu zote ambazo tunazotoka. Sasa tunapoongelea mfalme, wengi walishindwa kumuelewa huu mfalme ni mfalme wa namna gani. Wengi walijiuliza huu mfalme ni mfalme wa namna gani? Basi sasa sisi ambao ni katika kizazi hiki tunamwona tunashindwa kumuelewa huyu mfalme ni wa namna gani. Hata wana wa Israeli vile vile walishindwa kwa sababu walimtofautisha huyu Masia na mabavu ya kisiasa, walifananisha namna hiyo. Na wana wa Israeli walifikiri kwamba huyu Masia basi, huyu Masia atakapokuja basi atawarudishia yale makuu, atawarudishia ule ufalme kama ulivyokuwa ufalme wa Davidi, ufalme wa Solomoni. Katika kipindi hicho basi walikuwa na furaha, walikuwa na mabavu, walikuwa na utajiri wa kila namna. Sasa walidhania kwamba Yesu atayarudisha yale waliokuwa wameyapitia kipindi hicho, ambao walikuwa naye mabavu ya nguvu ya namna hiyo kipindi cha Davidi na Solomoni. Hata wanafunzi wa Yesu vile vile walikuwa wana mawazo hayo ya Masia huyu ambaye angekuja basi angeonyesha mabavu haya basi ya ufalme wa mbinguni. Ndio maana Yesu hakusita kuwafundisha na kuambia kwamba huu mpango wa Mwenyezi Mungu ulikuwa ni wa namna gani? Huu mpango wa Mwenyezi Mungu, huu mabavu ya Mwenyezi Mungu ni ya namna gani? Aliwafundisha kuambia nguvu za Mwenyezi Mungu basi si kama wanaofikiria wao. Huyu Masia angekuja basi, alikuja basi ana namna gani ya kuweza kujitoa? Si kama wanaofikiria utawala wa mabavu. Hapana, utawala huo basi ni wa kujitoa kwa watu wenye mahitaji mbalimbali, kwa watu wenye mahitaji mbalimbali. Ndio maana tutasikia katika somo la kwanza katika kitabu cha Nabii Ezekieli anaelezea juu ya huyu mchungaji basi ambaye alikuwa anachunga kondoo wake na kuwatafuta wale kondoo waliopotea na kuweza na wagonjwa na kuweza kuwatibu wale wagonjwa. Basi anatumia lugha ya picha hii basi ya huyu mchungaji ambaye anatumia lugha ya picha ya huyu mchungaji ambaye ilikuwa ni utamaduni wa mkulima ambayo ilikuwa ni maisha ya wana wa Israeli katika nyakati hizo. Tukiangalia katika somo la pili basi katika waraka kwa Wakorinto basi, barua kwa Wakorinto basi, waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Wakorinto basi anaelezea huyu Yesu ambaye anayefufuka basi, ambaye anakuja kuondoa kifo, ambaye ameshinda yote, ameshinda mauti, anakuja kuchukua nafasi yake, kuwa kichwa cha kila mmoja, kichwa cha kila mmoja wetu, cha kila binadamu. Ndio maana tukiangalia katika Injili basi anaeleza huyu Masia, huyu Yesu ambaye, huyu Yesu Kristo ambaye ndiye jaji wa mataifa yote, wa jamii zote. Ndio maana tunatumia mfano, ndio maana tumepewa mfano huu basi ili tuweze kuelewa vizuri lugha ya picha ambayo imetumiwa basi kuweza kuelewa mfano huu ambao tunaopewa siku ya leo. Ndio maana tukiangalia basi mfano ambao tunaweza kuelewa zaidi Injili ya leo basi tunaambiwa, tunapewa tu mfano. Mimi nitoe tu mfano mzuri ambao kila mmoja anaweza kuelewa. Mtu unapotaka kukopa, kwa mfano unataka kwenda benki kukopa. Tusifikiri tu unataka kwenda kukopa benki. Au unataka kwenda kukopa hela kwa ajili ya kwenda kusoma nchi nchi nyingine, au unataka kukopa pesa kwa ajili ya kuwa na nyumba yako, kuwa na sehemu na makazi yako, kuwa na eneo lako. Cha kwanza cha kujifikiria ni kwamba unafikiria nitafanya nini? Nifanye nini ili niweze kupata hii huduma naitaka. Cha pili, lazima utajiuliza ni mambo gani ambayo napaswa niyafanye basi ili niweze kupata huduma hii ambayo maana kunakuwa na masharti yake ili uweze kupata. Na lingine ni vitu gani ambavyo naweza kuvipeleka basi ambavyo naweza kupeleka ili niweze kupata mkopo huo kwa benki au pesa au nafasi ya kuweza kwenda kusoma nje ya nchi au kupata sehemu ya makazi. Ni dokumenti gani nitakazopeleka basi niweze kupata hivyo. Sasa kushafikiria namna hiyo basi Yesu anatufundisha ufalme wa mbinguni ni wa namna gani? Ufalme wa mbinguni ni wa namna gani? Ndio maana tunaposoma Injili ya Mathayo basi leo inatufundisha, inatuonyesha huu ufalme wa mbinguni ambao umeletwa na Yesu. Anatuambia kwamba ufalme wa mbinguni, ili kuweza kuishi ufalme wa mbinguni basi lazima tuishi katika hali hii ya upendo na kutoa huduma kwa wengine, kutoa huduma kwa watu wenye mahitaji. Hii ndio jambo kubwa ambalo Yesu anataka kutufundisha. Ili tuweze kushiriki ufalme wa mbinguni, basi kila mmoja wetu tunapaswa kujitoa kwa wengine kwa upendo na kwa kujitoa hasa hasa kwa watu wenye mahitaji mbalimbali. Ndio maana tumesikia katika Injili inatuambia, amini nawaambieni, kadiri mnavyotendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Tunafundishwa siku ya leo tunaambiwa tuangalie watu wenye mahitaji ni wapi. Maana sisi binadamu tumeumbwa sawa na mfano wa Mwenyezi Mungu. Tunachukua mfano na sura ya Mwenyezi Mungu. Sasa mfano wa Mwenyezi Mungu basi kila mmoja wetu amechukua nafasi hiyo ya Mwenyezi Mungu, sura ya Mwenyezi Mungu. Uwepo wake unaonyesha ni Mwenyezi Mungu yupo kwao. Tunapokuwa tunashirikiana na wengine, tunakuwa tumetimiza ile sakramenti ya Mwenyezi Mungu basi anayeonyesha kwetu sisi. Sasa Mwenyezi Mungu anajionyesha kwa watu wenye uhitaji mbalimbali. Mwenyezi Mungu anajionyesha kwa watu wenye hitaji mbalimbali. Mwenyezi Mungu anajionyesha kwa watoto. Mwenyezi Mungu anajionyesha kwa vijana. Mwenyezi Mungu anajionyesha kwa wazee. Mwenyezi Mungu anajionyesha kwa wakulima. Mwenyezi Mungu anajionyesha kwa watu wenye kazi na wasio na kazi, wenye kazi zisizo rasmi na wasio na kazi zisizo rasmi. Mwenyezi Mungu anajionyesha kwa watu wanaobaguliwa kutokana na maeneo wanayotoka, kutokana na mazingira wanayoishi. Mwenyezi Mungu anajionyesha kwa wafanyakazi. Mwenyezi Mungu anaonyesha kwa watu walio wanaishi katika maisha magumu, maisha wanaofanyiwa maisha ambayo si ya kibinadamu. Mwenyezi Mungu anajionyesha kwa watu wanaobaguliwa katika jamii zetu. Sasa tunaambiwa tunapowatendea vibaya hao, tunamtendea yeye. Ndio maana Injili ya leo inatufundisha kila mmoja aangalie tamaduni anazotoka. Tunawabagua watu wa namna hiyo kwa sababu tunaweza kuwa na elimu tulionayo, tuna elimu kubwa na tunawabagua wengine, tunaona wengine hawana maana. Sasa leo kuna kasumba moja ambayo inatokea kwenye jamii zetu tunazotoka. Mtu kabla tunajua kabla ya kwenda ya kushiriki katika misa au kwenda kukomunika, basi kila mmoja anafikiria ni mambo gani ambayo ameyafanya ambaye anamfanya ya kushindwa kwenda kupokea mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa wakati mwingine tunafikiria mambo mawili tu. Mtu anasema mimi siende kupokea mwili wa Kristo au mimi siwezi kwenda kushiriki karamu ya Bwana wetu Yesu Kristo kwa sababu ya mambo mawili. Labda kwa sababu sijakwenda misa au kwa sababu nilikuwa nimefanya mapenzi na mtu mwingine bila ndoa, au nimevunja amri ya sita. Mtu anafikiria mambo haya mawili tu, sijaenda misa na nimevunja amri ya sita. Haya ni mambo mawili ambayo tunafikiria, lakini Mwenyezi Mungu anataka kutufundisha kwamba ili tuweze kuingia katika ufalme wa Mwenyezi Mungu, vile vile kuna mambo mengine ambayo tunataka kufanya, watu wa kutoa haki na watu wa kushiriki na wengine, watu wenye mahitaji mbalimbali, kwa upendo na kujitoa, kutoa huduma kwa wengine. Ndio maana anatuambia kwamba Mwenyezi Mungu anatuambia siku ya leo, basi tujifunze ufalme wa Mwenyezi Mungu. Kila mmoja ajitahidi kupalilia uhusiano wetu wa kindugu, ndugu jamaa na marafiki, tuheshimiane, tupendane, tutimize wajibu wetu kila mmoja wetu kwenye mambo ya kijamii, kwenye mambo ya siasa, kwenye mambo ya wananchi. Tu pamoja, tushirikiane pamoja, tuwasaidie watu wenye shida mbalimbali. Ndio maana hii leo anatuambia kwamba kama tunataka ufalme wa Mwenyezi Mungu, huu mlango wa Mwenyezi Mungu uweze kufunguka, basi tutoe haki kwa wengine, tuitoe, tugawane kwa haki sawa, kila mmoja wetu aweze kupata haki yake sawa. Katika jamii tunazotoka, katika mazingira tunayotoka, kwa watu wenye mahitaji mbalimbali, kwa watu ambao wanatumia madawa ya kulevya, tuwasaidie. Sasa tuwezaje kuwasaidia? Ni katika kujitoa kwa hali na mali. Ndio maana Injili ya leo inatupa hitimisho, inatoa kama synthesis ya kusema kwamba hii sherehe tunaposherehekea ya Yesu Kristo mfalme wa ulimwengu, basi tuisherekee hii sherehe, lakini tuelewe, tutambue kwamba tuwe katika akili zetu kwamba maneno haya yanayotuambia siku ya leo, amini nawaambieni, kadiri mnavyotendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Tutende hayo, tutende hayo kwa watu, watoto wadogo, vijana, wazee, watu ambao wanaishi katika maisha magumu, wakulima, wafanyakazi, watu wenye kazi, watu wasio na kazi, watu wanaobaguliwa kutokana na mazingira wanayoyatoka. Basi tuyafanye hivyo. Tukifanya hivyo tunakuwa tumefanya kwa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu atusaidia. Wakati mwingine tunaona watu wenye mahitaji tu ni watu ambao wanakaa katika barabarani huko kuomba, au watu wanaokaa katika makanisa kuomba. Mwenyezi Mungu anatuambia kila mmoja afanye kazi yake, kila mmoja aweze kujishughulisha katika jamii tunazotoka, katika taasisi mbalimbali, tuweze kutoa elimu bora, tuweze kuwasaidia watu wenye mahitaji mbalimbali, ili tuweze kutengeneza jamii yenye furaha siku zote. Ndio maana siku ya leo Mwenyezi Mungu anatuambia kila mmoja aangalie nafasi alionayo. Tunatumiaje nafasi ulionayo kuwasaidia watu wenye wanaoteseka, watu wanaoishi katika mazingira magumu. Jumapili iliyopita tulisikiza juu ya mambo ambayo basi kila mmoja ana talanta yake, kila mmoja ana talanta yake. Itoe talanta yako, onyesha kwa wengine. Lakini ile siku ya leo anatuambia kwamba tujitoe zaidi kwa watu wenye mahitaji mbalimbali. Una kampuni au una chuo fulani, au una kazi fulani kwenye jamii fulani, saidia watu wenye mahitaji mbalimbali. Basi Jumapili hii ya Yesu Kristo mfalme wa ulimwengu, basi ikiwa ni Jumapili ya kila mmoja wetu kutimiza wajibu wake, kuweza kuwasaidia watu wenye shida mbalimbali. Furaha utakayopata, furaha utakayoweza kupata ni kuweza kushiriki kwa watu wenye mahitaji mbalimbali. Mwenzangu, tujue kwamba sisi wote ni binadamu. Sisi wote ni wanadamu. Tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Mimi na wewe tumeumbwa kwa mfano sawa na Mwenyezi Mungu. Nikimtendea jambo lolote mwenzangu, naambiwa leo ninamtendea Yesu. Je, tunakwenda wapi na Ukristo wetu? Tunakwenda wapi na Ukristo wetu? Basi ukawe na Jumapili njema yenye furaha tele. Ukawe na Jumapili yenye baraka tele. Itoe. Una uwezo mzuri wa kuweza kusaidia watu wenye mahitaji mbalimbali.
Wakati mwingine tunafikiri kuwasaidia watu wenye mahitaji mbalimbali kwa sababu ya kutoa fedha. Hapana. Hata ushauri wako tu, hata ukarimu wako tu unaweza kubadilisha wengine. Kwa maneno yako tu, kwa ushauri wako unaweza kubadilisha maisha ya wengine ambao wanaoteseka. Tumia nafasi ulionayo, tumia talanta ulionayo, tumia nafasi ulionayo kwenye kisiasa, nafasi ulionayo kwenye chuo chochote ulichonacho, nafasi ulionayo kanisani, ili kubadilisha maisha ya wengine. Basi Mwenyezi Mungu akawabariki wote ambao tunasherehekea hii Jumapili basi ya Kristo Mfalme wa Ulimwengu. Nawatakia Jumapili njema. Endelea subscribe katika channel hii ya Padre Rogers Kiwango. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Bwana awe nanyi, awe rohoni mwako, awabariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Kuwa na Jumapili njema yenye baraka tele.